Fullshangwe TV, habari zaidi.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam tangu tarehe 1 mwezi wa 12 mpaka tarehe 22 mwezi Desemba mwaka huu wa 2021 imekuwa ikifanya kazi kubwa ya ziada ya kuzuia vitendo vya kihalifu, na kumekuwa na operesheni kali ambayo imekuwa ikiongozwa na taarifa fiche, taarifa ambazo zinalenga zaidi watu wanaofanya mipango au wanaojihusisha na vitendo vya kufanya vitendo vya kihalifu. Katika operesheni hiyo watu 61 ambao walikuwa wakijihusisha na vitendo mbalimbali vya kihalifu wamekamatwa. Miongoni mwao ni watuhumiwa 7, ambapo kundi hili yumo mtuhumiwa anaitwa Yohana Zakaria maarufu kama Cobra. Huyu na wenzake wamekuwa wakitumia bastola bandia kutishia watu, lakini kunyang'anya vitu kwenye maeneo mbalimbali kama Mabwepande, maeneo ya Ulongoni, maeneo ya Mongola Ndege, maeneo ya Banana. Wanawatishia watu kwa kutumia bastola bandia na kuwapora pesa. Kundi hili la watu 7 limekamatwa, wamehojiwa kwa kina na wao watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Lakini lilikamatwa kundi lingine la watu 7. Hawa wanajihusisha na matukio ya kuvunja nyumba usiku na kuiba, lakini vitu wanavyoiba ni vitu vya kielektroniki zikiwemo television. Katika operesheni hii zaidi ya televisheni 22 zimekamatwa baada ya wezi hawa kukamatwa na kuhojiwa kwa kina na kuelekeza polisi mpaka maeneo wanayouza vifaa hivi vya nyumbani ambavyo ni TV. Vifaa hivi vilikamatwa maeneo ya Kibiti mkoani Rufiji, ambapo pia watuhumiwa kadhaa wamekamatwa, wamekuja kuunganishwa na watuhumiwa wanaofanya wizi katika jiji la Dar es Salaam. Operesheni hii imefanikiwa pia kukamata gari aina ya Subaru Forester yenye namba za usajili namba T 410 DUS, ambayo kumbukumbu zimeonyesha kwamba gari hili lilikuwa la Transit IT likisafirishwa nje ya nchi, lakini gari hili likafanyiwa mbinu likarejeshwa nchini. Watuhumiwa wawili akiwemo Bakari Amur na wenzake wamekamatwa, wanahojiwa kwa kina ili kubaini nini hasa kilichofanya gari hili lilikuwa linasafirishwa nje ya nchi, halikupelekwa nje ya nchi, badala yake limesajiliwa hapa nchini, na tunataka kujua kama namba hizi ni bandia au ni halisi, na kama malengo yao yalikuwa ni kukwepa kodi au wameliiba kwenye makampuni ambayo yanasafirisha magari kupitia nchini kwetu. Mtuhumiwa Bakari Amur na wenzake wanahojiwa kwa kina, na baada ya uchunguzi watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Wamekamatwa pia watuhumiwa watatu ambao hawa wanajihusisha na makosa ya kuvunja maghala, magodauni ya wafanyabiashara usiku na kuiba vitu mbalimbali. Watuhumiwa hawa wanazo funguo nyingi mbalimbali ambazo wanazitumia na zina uwezo wa kufungua makufuli ya aina mbalimbali. Kwa hiyo walaghai walinzi au wakati mwingine kuwakamata walinzi, kuwafunga kamba na baadaye kuingiza magari na kuiba vitu mbalimbali.
Kwenye maghala ya wafanyabiashara na maduka ya wafanyabiashara. Miongoni mwa vitu walivyokutwa navyo ni pamoja na kuwa na mafurushi ya sarafu nyingi za Kitanzania, za pesa za Kitanzania. Sarafu zenye zaidi ya thamani ya shilingi 1,600,000 zimekamatwa, ambazo ni sehemu ya chenji ambazo zinabakizwa kwenye maduka ya wafanyabiashara. Wakiondoka na pesa, basi wao huzizoa zile sarafu kama sehemu ya vitu vinavyoibwa katika maghala ambayo wanayavunja kwa kufungua kwa kutumia funguo bandia. Watu hawa nao watafikishwa mahakamani, uchunguzi wa kina umefanyika na wataonyesha vitu vyote walivyoiba maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam na sehemu wanapoviuza vitu hivyo. Watu wanaoshiriki kununua vitu hivyo watakuwa sehemu ya watuhumiwa katika kesi hizi za kijinai. Wamekamatwa pia watuhumiwa wengine watatu vinara wa kuiba vifaa vya kwenye magari, vifaa kama side mirror, alarm system, air condition, taa za magari. Mmeshuhudia watu mbalimbali wakilalamika juu ya kuibiwa kwa vifaa vya magari. Watu hawa wamekamatwa na wametuonyesha wapi baada ya kuiba wanapeleka kuviuza, na hawa ambao ni maarufu kama wapokea mali za wizi nao wataunganishwa na watuhumiwa hawa kama sehemu ya matukio yaliyofanyika ambayo yamekuwa ni kero katika jiji la Dar es Salaam. Tunayo vita ya madawa ya kulevya. Katika hili tangu tarehe 1 Desemba mwaka huu mpaka tarehe ya jana tarehe 22 wamekamatwa watuhumiwa watano sugu ambao hawa kazi zao ni kuuza madawa ya kulevya hasa aina ya heroin. Walikutwa pia na zaidi ya gramu 16 na watuhumiwa wengine 34 ambao kazi yao ni kujihusisha na kuuza kete na misokoto ya bangi wakiwa na jumla ya kilogramu 13 za bangi ambazo tayari zimewekwa katika mifumo ya kuvutwa. Wamekamatwa gramu hizo 15, kilogramu 13 za bangi ambazo zimewekwa kwenye mifumo ya kuvutwa na gramu zake 301. Watuhumiwa 34 wamekamatwa na wenyewe watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Jeshi la Polisi linaendelea na jitihada kubwa za kuhakikisha kwamba raia na wananchi katika jiji la Dar es Salaam wanashiriki kikamilifu katika shughuli za uzalishaji katika mazingira yasiyokuwa ya hofu, na mali zinazopatikana kihalali zinakuwa haziwezi kuibwa na mtu yoyote ambaye anashiriki kwa kufanya makosa ya kijinai. Kuelekea sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya, wote tunatambua kila mwaka tarehe 24 kuamkia 25 na tarehe 1, siku moja kabla ya tarehe 1 ya mwaka mpya, huwa kuna sherehe kubwa katika nchi hii. Sasa kuelekea sherehe za Krismasi, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limejipanga vizuri kusimamia mifumo ya kijeshi ya kiusalama ya kuzuia vitendo vya kihalifu. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam litahakikisha linafanya kila linaloweza kuhakikisha kwamba mifumo hii inatumika kuzuia vitendo vya kihalifu. Pamoja na mambo mengine, ni kamisheni yetu ya intelijensia kuendelea kufuatilia nyenendo mbalimbali za watu wanaohisiwa kujihusisha na vitendo vya kihalifu, kuwakamata, kuwahoji kabla ya matukio, lakini pia doria na misako maeneo ya baharini na nchi kavu, kwenye nyumba za ibada na nyumba zingine za kawaida zitaimarishwa, malengo kuhakikisha kwamba ibada hizi za Krismasi na mwaka mpya zinafanyika katika mazingira ya utulivu, mazingira ya amani, mazingira ambayo hayatoi hofu sehemu yoyote. Hata hivyo, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatoa ushauri kwa wananchi kama ifuatavyo. Moja, tunatambua watu wanapaswa kufanya ibada, lakini jeshi linashauri ni vema zile nyumba zikabaki angalau na mtu mmoja au baadhi ya watu wakati watu wanapokuwa wametoka, kwa ajili ya kuimarisha usalama, huku wakishirikiana na vyombo vyetu vya dola, yani jeshi la polisi. Lakini pili, tunatoa ushauri kutowaacha watoto kwenda kwenye matembezi wakiwa peke yao, hata katika shughuli za ibada. Ni vema wakiamua kwenda na watoto ambao wana uwezo wa kuhudhuria ibada, basi wawe nao karibu. Lakini naendelea kutoa ushauri kuepuka kuendesha magari katika mazingira ambayo yanakuwa ni hatarishi, lakini kutotumia vilevi wakati wakiwa wanatumia usafiri wa vyombo hivi vya moto. Jeshi la Polisi litaendelea na mifumo yake ya kuzuia vitendo vya kihalifu na ajali za barabarani kwa kufanya mahojiano ya kushtukiza pale wanapobaini kuwepo kwa dalili za mtumia chombo cha moto kuwa katika mazingira ambayo ni hatarishi na ya kilevi. Narudia, tutawahoji na kuwasimamisha kwa ghafla watu tunaofikiri kwamba kwa nyenendo ya vyombo vyao vya moto watu hao watakuwa katika mazingira ya kilevi, na hatutasita kuwapima kwa kutumia kipima ulevi, na tukibaini, hatua za kisheria zitachukuliwa, ikiwa ni pamoja na kuwazuia na kuwahifadhi mahabusu kwa mujibu wa sheria mpaka pale watakapofikishwa kwenye mahakama za kisheria. Tunaendelea kutoa wito kwa madereva lakini na wananchi kwa ujumla wanaotumia barabara zetu kuzingatia sheria za usalama barabarani. Watembea kwa miguu, waendesha baskeli na vyombo vingine vinavyotumika barabarani, wote kwa pamoja, pamoja na madereva wa vyombo vya moto, wazingatie sheria za usalama barabarani katika sikukuu hizi na baada ya sikukuu za Krismasi na mwaka mpya. Ninatoa tahadhari kwa watu ambao ni wajeuri, ambao wanafikiri hawawezi kusherehekea sikukuu hizi bila kuchoma matairi barabarani. Na tahadharisha, atakayejaribu tusilaumiane. Moto ule barabarani unaweza kuleta madhara makubwa tofauti na mchoma matairi anavyofikiri. Jeshi la Polisi halitakubali sherehe zigeuke kuwa majanga eti tu kwa sababu ya akili za mtu mmoja ambaye anafikiri hawezi kufanya sherehe bila kuchoma matairi barabarani. Naelekeza, ni marufuku, narudia, ni marufuku kufanya milipuko ya aina yoyote pasipokuwa na kibali. Milipuko ya baruti au fataki bila kibali ni marufuku. Zipo taratibu za kisheria ambazo lazima zizingatiwe kabla mtu hajafanya milipuko hii ya baruti au fataki, na lazima milipuko hiyo ikiidhinishwa isimamiwe na afisa wa polisi asiyekuwa na cheo chini ya mkaguzi wa polisi, yani inspector of police.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.